Aha, khubanira olwimbo luno bakokini kamaroro niko ese mwene kuno nibake kamaroro niko mwoyo kulindima kwabira maki walundi ese papa wa Roma bali papa wa Roma esipika Wetangula bali papa wa Roma sipika Mukhongo bali papa wa Roma Oyiro Mukundamo oyu papa wa Roma esipika Wetangula. Asante.
Ni hivyo ama sivyo? Mumeamua kwamba mtatembea na Baba wa Roma ama sio Baba wa Roma? Hebu nione mkono mbili ya Kenya iendelee ama isiendelee? Hatuwezi kuwa na watatu kwa kazi ya hao vijana. Tuendelee ama iangalie kama ni tuta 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 tuta.
Na mimi siku ya leo ile pesa nawaletea hapa vijana, yafaa waangalie, nimeletea nyinyi pesa kutoka Mumias Sugar. Vijana, tujue wewe sura yako ni nyeusi kama huyu wangu. Hakukuandikia Mungu nizae nikuwe mweusi. Pia ustahili kwenda Nairobi kupeleka mtoto wako huko. Nataka tuambie wale wanasema tusipeleke watoto kwa mashule kule Nairobi, hao ni mashetani.
Ite kiongozi mwingine kutoka kule na asante sana. Asante.
K amenipa mimi mwenyewe kama investor,
Angejua ni nini kinaendelea. Kwa hivyo tuendelee.
Mnione nyuma ya tent. Asanteni sana.
yote ni 200,000. Asanteni sana ya.
Watu wanahubiri ukabila kiolela hapa Bungoma, mnawaambia washindwe ama wasishindwe? Hebu nione kwa sauti zenu kama tunaungana na nyinyi. Yule mkabila mkosa sura ule aende ama asiende? Ajifunze kuwa Mkenya. Ati ile kitu kidogo walifanya jana la hawalali hawafanyi nini, ambieni hawa ng'oo. Wale ni watu fala sana. Ni hivyo ama sivyo? Hapa Bungoma najua mnapenda Baba Roma, aendelee kumshikilia William Ruto, uongozi ije magharibi.
Ile tunawarai ndugu zangu wa Bungoma, nyinyi ni watu ambao mmetulea, wengine ni wamama zetu, wengine ni watoto wetu. Tunawaomba tutembee hii safari pamoja, tusukume hii gurudumu tukitafuta ile uongozi wa Malwale achia kwa mlango, na sisi tunaitafuta kwa heshima, tunaitafuta kwa upendo, tunaitafuta tukijua sisi zote ni wandugu, sisi zote ni jamii moja. Wale ambao wanaleta maneno ya kutusitusi watu wasipewe nafasi yoyote ya uongozi, kwa sababu uongozi sio matusi, uongozi sio kupigana. Hakuna mtu ajui kupigana, lakini huwezi kupigana kwa sababu ya uongozi. Kura iliyopita Bungoma tulisimama Kanduyi katika posta ground, tukasema we have decided to go this direction. We never regretted and we shall not regret. I want to request my people, our people, that journey we took, that direction we took, that trajectory we took is the right one, and we must be consistent, persistent until we get what we want.
Kama tunataka vile tunasema kusaidia Mheshimiwa William Samoei Ruto, lazima hii gap ya 26,000 tuweze kufanya nini? Kuinarrow so that we can get registration of voters cards, tuweze kupiga kura. Kazi Mheshimiwa Ruto ametufanyia hapa ni kama mama mwenye ana mimba, huwezi kuuliza huyu ako na mimba, inaonekana. Si ni kweli? Kuna viongozi wamesema hapo mwambulile. Na unajua juzi, tunajua jana wamepiga kura kule, hiyo kura imetusaidia, tumejua nani wako wapi na nani wako wapi. Kwa hivyo tunauliza Mheshimiwa Rais, hii Western Kenya tukipiga hesabu yetu vizuri, Western Kenya ndio itabadilisha siasa ya 2027. Kuja hii maendeleo ambayo tunaendelea hapa tumalize, alafu tujipange kule 2027. Na sisi tunasema hivi, ukipiga hesabu, najua hesabu ni ngumu, njia fupi ya kupata kwa urais, kwa sababu ukiweka rais mpya anaenda miaka 10, Which means tutaongoja miaka 10. Tukipatia Mheshimiwa William Ruto ni miaka 5 ambayo tutangoja. Miaka 10 kungoja na miaka 5 ni gani fupi? Hata kama hesabu ni ngumu, si ni 5? Ni 5. Kwa hivyo tunasema hiyo njia ya kupitia ni ya Mheshimiwa William Samoei Ruto. Unajua, nimesikia watu wakijigamba katika by election zote 10 zimefanyika, hiyo moja ndio wameshinda. Ni kama kuku akitaga mayai anapiga kelele mingi na ng'ombe anatoa maziwa lita 20 amenyamaza tena kutulia.
Sisi tumekuja kwa sababu ya William Ruto. William Ruto ni the only president ambaye hana ubaguzi. Na ndio maana sisi tumesema sisi Pwani hatukupigia William Ruto kura, lakini 2027 tutapigia William Ruto kura zote. Na ndio maana mimi nasema, nikiongea nasikia wengine wangwana wengine wanajipiga kifua kwa sababu ya ule uchaguzi wa jana. Sisi tunataka kuwaambia, kwanza tunataka kushukuru watu wa Olkalou. Ile kura 5,600 mmetupatia, hiyo kura inatosha kabisa. Na hiyo kura tukiongezea na ya Western, tukiongezea na ya Coast, tukiongezea na Northeastern, tukiongezea na Rift Valley, tukiongezea na kule kwa kina Kindiki, hiyo kura inatosha kumregesha William Ruto kwa Ikulu. Niseme ama nisiseme? Na sisi tunataka kuwahakikishia hiyo kura bado, kwa sababu William Ruto hana ubaguzi, hiyo kura bado tutafanya maendeleo na tuhakikishe watu wa Olkalou wamesonga mbele. Kwa hivyo sisi tunataka kuwaambia kwamba 2027 sisi wa Pwani, watu wa Nyanza, watu wa Western, watu wa Central tutapatia William Ruto two term. Ni two term ama si two term? Harambee!
Kuna watu wameshikwa nini na machungu. Wao wamepokea pesa za nchi miaka yote, wamepokea maendeleo ya Kenya miaka yote. Wakati sasa Mheshimiwa William Samoei Ruto anaanza kusambaza hii maendeleo katika sehemu zingine za Kenya, wao wanainuka na kumwambia one term. Sisi tunawaambia kwamba mumekula, mumetosheka, wacha watoto wengine pia wa Kenya wapate rasilimali ya Kenya.
Tunaambia ule wa Munyoro ya kwamba mpira ni dakika 90, mpira si dakika 20, mpira ni dakika 90 minutes. Namna hiyo. Ati sasa jana walishinda kidogo, ati wanaanza kujisifu. Sisi tunawaambia vile ambavyo mmesifu na mmeshukuru IEBC kuwapatia ushindi, tunataka hata mwaka ujao tukiwashinda pia mkubali ya kwamba IEBC imetangaza matokeo ya ukweli. It cannot be when IEBC delivers a win to you, it's free and fair. But when it goes against, it is incompetent.